Biashara zilitatizwa katika mpaka wa Kenya na Tanzania baada ya wafanyabiashara na madereva kuandamana hadi katika ofisi za forodha wakilalamikia bidhaa zao kuzuiwa katika mpaka huo kwa muda wa siku 5 sasa. Wanadai kuwa hatua hiyo imewasababishia hasara kubwa. Mwanahabari wetu Bill Otieno anatujuza zaidi.
Hali haikuwa ya kawaida leo mjini Taveta. Hii ni baada ya madereva na wafanyabiashara kuandamana hadi katika mpaka wa Kenya na Tanzania wakilalamikia hasara wanazopata baada ya magari wanayosafirisha bidhaa kutoka nje kuzuiwa. Zaidi ya magari 100 yamezuiwa nchi jirani ya Tanzania, huku mengine yakiegeshwa na mizigo Kenya.
Kwanza tunatumia magari ya mkopo. Kuna mengine hata yamekaa hapa zaidi ya siku 6. Madereva hawana mahali pa kulala, mataniboi hawana mahali pa kulala. Kuna chakula hata inapelekwa Turkana. Jana usiku mumeona watu wanakufa kule njaa, na tuko Kenya, hatuko nchi jirani. Tumefight tukaleta chakula, imefika Kenya imekuwa tatizo.
Tumenunua mahindi Tanzania, tunalala Tanzania, tunakula Tanzania. Je, hii serikali yetu haioni uchungu pesa zetu zote tukipeleka Tanzania?
Bila kujali umetoka Mombasa, umepewa labda 3,000 ya kutumia kwa barabara, umekaa hapa siku 6, mnafukuzwa kama mbwa, mnaambiwa hakuna kulala kwenye magari na hakuna mahali unaonyeshwa ukalale. Sasa tunateseka sana na jambo hili.
Wafanyabiashara hao wamelaumu afisa mkuu wa forodha kwa kuchukua muda mrefu kwa kukagua na kuidhinisha magari yenye mzigo kuendelea na safari. Kwa sasa madereva waliokita kambi katika mpaka huu wanaiomba serikali kuingilia kati suala hili ili kuharakisha ukaguzi wa magari. Bill Otieno, NTV, Taveta.